Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu katika masiku ya wiki nzima, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni siku ya kusoma Suratul Kahf, lakini pia ni siku ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu kwa wingi, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala huzikubali dua zetu pale tunapomuomba. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka za siku ya Ijumaa na wakati wa kukubaliwa dua, Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu walio majumbani na mahospitalini. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala uwarehemu maiti wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala utupe mwisho mwema, tusife isipokuwa umeturidhia. Tukiwepo tena katika Ijumaa nyingine, siku ya kukumbushana. Leo hii tutakumbushana katika maumbile mawili ambayo mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kiwiliwili chake na roho yake. Huu ndio mgawanyiko mkubwa ambao mwanadamu ako nao. Mwanadamu ana kiwiliwili ambacho tunakiona na ana roho ambayo hatuioni lakini ipo. Mwanadamu anatakiwa ajitahidi katika kuzijenga pande zote mbili, lakini ikikithiri kuijenga zaidi roho yake. Lakini kwa bahati mbaya sana, wengi tumeshughulishwa katika kuvijenga viwiliwili vyetu, viwiliwili ambavyo baada ya muda mchache sana vitaoza na kufukiwa katika ardhi, viwiliwili ambavyo havitoenda navyo popote katika maisha yetu zaidi ya kwenye hii ardhi ya dunia. Lakini roho ambayo tunaishi nayo katika dunia yetu hii, tunaishi nayo kesho kaburini na tutakuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika mambo mengi ambayo mwanadamu yanamshughulisha katika maisha yake, katika kutafuta riziki zake ili apate kula vizuri, avae vizuri, awe na gari nzuri, alale katika kitanda kizuri, awe na nyumba nzuri, haya yote ni katika kuushughulikia mwili wake. Kwani hakika yote haya unayafanya utayaacha hapa duniani. Jenga nyumba unayojenga utaiacha katika dunia. Kula chakula unachokila, mwili unaoujenga utauacha hapa duniani. Wewe nunua gari lilivyokuwa zuri utaliacha hapa duniani. Dhulumu unaowadhulumu, utashangaa baadhi ya watu wanawadhulumu wenzao. Mtu yupo katika uongozi anawadhulumu raia zake, ananyang'anya pesa, anajilimbikizia mali, utadhani ataishi milele. Kumbe mtu huyu maisha yake ni mafupi na atauacha ulimwengu na kila anachokipupia kwa ajili ya kutaka kujilimbukizia katika mabenki yake, katika majumba yake, katika akaunti zake, vyote hivi baada ya muda mfupi sana ataviacha na havitomsaidia chochote. Maisha yetu tunaoishi katika kupigania, katika kugombania wanawake wazuri au wanaume wazuri, wote hawa tutawaacha katika maisha yetu haya ya dunia. Vita vyetu vyote tunavyopigania kwa ajili ya mali, kwa ajili ya kupata kila tunachotaka katika dunia, vyote hivi tufahamu ya kwamba tutaviacha hapa hapa duniani na havitotusaidia kitu chochote tunapokwenda. Kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa akituambia mara nyingi sana katika Qur'ani, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni maisha ya upuzi tu, ni maisha ya mchezo tu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika nyingi ya aya ambazo zipo katika Qur'ani. Lakini maisha ya akhira, walal akhiratu khairul laka minal ula, na akhira na huko mbele tunapokwenda ndio kuliko kuwa bora zaidi. Mwanadamu anatakiwa ashughulishe moyo wake, ashughulishe nafsi yake, ashughulishe afya yake katika kujenga roho yake. Namna gani tutaijenga roho? Ni kujua mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia tukayafuata, na yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala tukayaepuka. Mwanadamu anatakiwa aijenge roho yake kwa kuhakikisha kwamba roho yake imeshiba dini. Lakini sisi hatushughulishwi. Utawaona mtu kila siku anaamka asubuhi, mbio na shughuli zimempata kwa ajili ya kutafuta mali, kwa ajili ya kuongeza magari, kwa ajili ya kuongeza maduka, kwa ajili ya kuongeza kila kitu. Hii yote ni katika yeye kujipamba na maisha ya dunia, maisha ambayo baada ya muda mfupi na alivyovichuma vyote ataviacha hapa duniani.
Hakuna anayeondoka kwenda kaburini na mali yake, wala hakuna anayeondoka na mke wake, wala hakuna anayeondoka na watoto wake, bali wote hawa wanaweza wakaja wakakukimbia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mpaka mwisho wa aya. Siku hiyo watu watakimbiana, mtu na ndugu yake, mtu na mzazi wake, mtu na mtoto wake, watakimbiana kwa sababu kila mmoja atakuwa anaangalia nafsi yake kwa kile ambacho wamekichuma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tukiwa tuko hai, twahema, twajifahamu, tujitahidi katika kujenga roho zetu. Mali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, hakikisha unazitumia katika kuijenga akhera yako. Uongozi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah amekujalia wewe ukawa rais, ukawa mbunge, ukawa diwani, ukawa mwenyekiti, ukawa tajiri, ukawa vyovyote, basi hakikisha kwamba ile nafasi na cheo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa unakitumia kwa ajili ya kujenga akhera yako. Usiwadhulumu wale ambao wako chini yako, kwa maana ya wafanyakazi wako, kwa maana ya raia zako, kwa maana ya wafanyakazi wako, wale watu wote, familia yako, wake zako, kwa sababu hawa wote ni watu ambao utakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ishi vizuri katika dunia hii kwa muda mfupi ambao utaishi, lakini hakikisha kwamba umeondoka na mengi mazuri ambayo yatakwenda kukusaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika hakuna atakayeishi katika dunia hii milele, wala hakuna ambaye atachuma chumo ambalo litabaki na yeye katika maisha yake yote, bali ataondoka na ataviacha kila kitu na havitomsaidia chochote kama hatotanguliza mema kwa ajili ya akhira yake, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wa anfiqu, na toeni, mimma razaqnakum, katika kile tulichowaruzukuni, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla hamjafikiwa na wakati wa kufa, kwani hakika kifo kipo, tutakutana nacho na tutatengana na kile ambacho sisi tunacho. Kama una uongozi, kama una mali, kaa ufikirie katika maisha yako, ni wafalme wangapi walikuwepo katika dunia hii wameondoka, ni maraisi wangapi wameshakufa, ni wabunge wangapi wamezikwa, ni matajiri wangapi hawapo tena, ni wazuri wangapi wameshakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uzuri wao, uraisi wao, ubunge wao, ufalme wao haviwezi kuwasaidia zaidi ya matendo yao waliokuwa wakiyafanya. Tujenge matendo yetu ili kuijenga akhira yetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuwa na matendo mema, atujalie tutumie mali zetu, uongozi wetu, ubaba wetu, utoto wetu, kila kitu chetu katika maisha yetu katika kuijenga akhira yetu, ili tuende kwake hali ya kuwa tuko salama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.